Kisha baada ya hapo, fantalaqa alburaku yahwi bihi yadhau hafirahu haithu adraka tarfahu, akapanda kwenye buraku akiwa anampeleka mbio, akiwa anaweka unyayo wake pale jicho lipoona. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, hebu shuka uswali hapa. Fafaala thumma rakiba, faqala lahu Jibril, akafanya vile kisha akapanda. Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Qala la, asema sijui. Ambia sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Ndio maana tumeanza alasiri, hichi kisa kina mambo mengi sana. Umeswali Jordan, Jordan ndo Madiana mimmadayina. Umeswali Madian hapa kwenye mti wa Nabii Musa. Ule mti wa Nabii Musa una nini mpaka asali? Tubabadue tusiubabadue? Eh? Zamani za kale tunataja hapo shajarati Musa. Huyu Firauni wa Musa, huyu Firauni wa Musa. E bwana, alikuwa mtu mzuri sana. Swalu ala nabii. Alikuwa kijana safi, ila alikuwa mfupi tu, kibonge, mweusi, ametokea Yemeni. Alikuwa mwema, alikuwa anafanya uchuuzi wa kuuza matikiti. Biashara ikayumba, akawa anauza sanda, anakodisha makaburi, na ana roho nzuri. Ukiishiwa unazika bure, akikudai sana anakusamehe. Alikuwa kijana mzuri sana, ila tatizo lake moja, alikuwa anacheza kamari huyo, kama wewe leo. Kamari bwana, anabeti mpaka mkewe. Mama yake akamwambia, manake vile anavyocheza kamari, si unajua kupata kukosa, mpaka analiwa hela zote, sanda zote analiwa. Mama yake akamwambia, we mwanangu, we mtoto wa kimaskini, achana na haya makamari. Akasema, mama, uauni, hivi ndo nijisaidia, ndo najisaidia, siku moja nitapasua. Siku moja akacheza kamari akaliwa, ikabidi aweke bondi ile biashara ya makaburi, makaburi yote yakaliwa. Si ikabidi akope pesa zile pesa zikaliwa, akawa anadaiwa bombomu mzima. Jamaa wakaja kumkamata, si unajua deni, ikabidi alale mbele, kakimbia. Ile kukimbia ndo akampa jina Farra Auni. Si alisema uauni, najisaidia. Kwa hiyo Farra amekimbia, kwa hiyo Farra Auni, kakimbia msaada wake jamaa. Ndo ilianzia jina la Farra Auni hapo. Asili yake ni Farra Auni, hii kuja Firauni ni shortcut tu. Sasa alipotoka mbio huyo huyo huyo, si akanaswa bwana, za mwizi 40. Sasa ile nchi kuna mfalme na yule mtoto anajua zile tabia zake, akasema huyu mtoto mzuri, nitakaa naye, nitamlipia madeni, kakwama, lakini usicheze tena kamari. Msikivu, akaishi pale kama mtoto wa mfalme, ana adabu. Siku moja yule mfalme akaota ndoto. Ndoto aloiota, simba kamkalia, hawezi hata kuamka. Akamwambia yule Farauni, mwanangu, kaniletee wazee wa kikuhani wanitafsirie hii ndoto. Akamwambia, mzee, hao wanakulia tu hela zako, bora nikutafsirie mwenyewe, mimi naweza. Anamwamini, ambia hebu nitafsirie. Ambia maana hii ndoto inakutaka umtafute mrithi wako, huyu alokukalia ni mrithi wako baada yako, akalie hichi kitu ukifa, lakini ili mawaziri wako wasimpindue, andika mkataba kabisa. Akawaita mawaziri wake yule mfalme. Walivyokuja akawauliza, jamani, huyu mtoto ninayekaa naye mna mashaka naye? Maana hajajaliwa mtoto, alimfanya Firauni ni mtoto wake. Mna mashaka naye huyu? Ambia huyu kijana smart sana. Ambia basi kuanzia leo nkifa nchi anashika huyu. Akamsainia bwana. Na wakawa wanajua huyu Hamana waziri wake Firauni alikuwa waziri mkuu, alikuwa anajua huyu atakuja kuwa mfalme baadaye. Na Hamana ni Msomali, alikuwa kabila yake Msomali, alikuwa anajua huyu atachukua ufalme wa nchi. Siku moja yule mfalme akajihisi kwenda pikniki, kutembea, kuona mbuga za wanyama.
Akachukua askari wake wawili watatu na kijana wake Farauni. Wakati wanatembea tembea kule, huyu Farauni akamwambia mzee, ile ndoto ulioota ina muendelezo, ilikuwa sijamalizia, ila pale ikulu kwako pale wambea wengi, kwa hiyo nilikuwa sijakupa undani. Sasa midamu mzee tumetoka, tutafute sehemu wawili nikueleze undani wa hii ndoto. Akaambia vizuri. Akaambia askari, hebu sogeni kidogo niongee na mwanangu. Akaambia mzee, msiende mbali, wanyama. Askari wale wakaenda mpaka kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, huyo Firauni akachukua jiwe kubwa akamshindilia yule mzee la kifua akamuua. Akaambia hii ndio ile ndoto yako mzee wangu, kwa heri eh? Akamuua mfalme. Alipokuja kwa watu wake, askari ambia mzee yuko wapi? Ambia da, yule mzee ana mambo ya ajabu sijai kuona. Alikuwa anansimulia ndoto, anasema leo kaota kapanda juu ya jiwe, alafu akajirusha kwenye maji. Naona kapanda kwenye jiwe, naona akajirusha kweli kwenye mto Naili. Nililia nikamtafuta, sijui kaliwa na samaki. Ambia acha utani wewe. Ambia ndio hivyo, lakini hamna neno, kwa sababu mimi ndio mfalme wenu, hamna shida. Akachukua nchi kwa staili ile kumuua mzee. Sawa eh? Sasa yule bwana alivyokuwa rais wa nchi, ndo kijana anatafuta maisha. Basi ndani ya nchi ile ya Masri akasikia sehemu kuna binti bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli, kwa uzuri aliokuwa nao hakuna anayekamata Misri nzima. Binti alikuwa mzuri, ametimia. Mnajua wanawake nyewe, mwanamke ana viungo 99 Sheikh, hivi vinaitwa ladha. Vitatu ndo vikubwa. Cha mwanzo kuliko yote ni yale matiti yake. Na wataalamu wa sayansi wanasema ukilitizama lile titi tu akili inazidi. Kwa hiyo ukijihisi mweu mweu unaenda kaangalie kidogo. Akili inazidi. Sasa kupitia hali hiyo, yule mwanamke alikuwa mzuri, ikabidi akampose. Akasema, akatuma askari, kalileteni yule mwanamke awe mke wangu. Babake akakataa, asema mtoto mdogo hawezi mambo ya ndoa. Akamwambia nitakuwa kama usiponiozesha, nipe huyo mtoto. Akaozeshwa kinguvu. Mtoto mwenyewe ni Saida Asia binti Muzahib, ni katika wale wanawake watukufu wanne peponi. Huyu bibi Asia, maajabu ya Allah, alikuwa mzuri, lakini alikuwa walii wa Mungu kweli kweli, alikuwa katika walia wa Allah. Akaja kwa huyu bwana, kwanza alikuwa ni bikra. Unajua mwanamke akiwa msichana habari zake kubwa, lakini utashangaa Firauni hakuweza kumuingilia. Walikuwa wanagombana sana situation hiyo, kila akimtaka kwanza yule anaogopa, la pili alikuwa akimwambia miungu hawafanyi vitu hivi na binadamu. We Mungu gani utaka mzigo we? We Mungu kweli? Ukidai mambo ambayo wallahi si saizi yako utapata tabu sana. Firauni msimuone na uongozi, ana kila kitu, lakini alikuwa anakula kwa tabu mpaka anakonda, anakunywa kwa tabu, kwa sababu mama Asia akimwona tu atakakula, ambia we Mungu ali. Alikuwa anakesha usiku halali, akitaka kukoroma, we Mungu unalala? Ambia kwani mimi nimelala? Nimekuambia nimelala. Alikuwa akimfanyia maudhi, lakini alikuwa anashindwa kumwacha kwa sababu anampenda. Ikafikia basi hata nikimuona, hata nikila kwa macho tu basi nimuone tu, lakini nimwache hapo akaolewe na raia. Ndio maana mwisho alishindwa kumvumilia akamuua. Na yule aliomba dua, rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimina. Na dua ilikubalika, ni kinge na Firauni. Mbona aliuawa? Wanasema Mwenyezi Mungu kabla ya kuuawa na Firauni alichomoa ile roho. Kwa hiyo yule alitesa mwili tu, yule hakusikia uchungu wowote na ana nyumba peponi. Basi siku moja akawa anamwambia, hivi we mume wangu, hivi hasa we unajihisi ni Mungu kweli? Akamwambia watu wote wanaamini, we vipi? We si Mungu wewe. Kila siku anampinga. Siku moja watu wakamfuata Firauni, kina Hamana wote wanajua hali wala halali. Wakamwambia mto Naili umekauka, na ulikauka kweli, tunaomba maji, Mungu tusaidie.
Firauni alienda mpaka kwenye mto Naili analia mabwana. Akatawakal kwa Allah, aliomba dua kubwa, ya Rabbi, wewe ndi Mungu na mimi najua wewe upo, ubinadamu tu umenichukua, kwa hili na kuomba usiniaibishe, na ukileta maji natangazia watu we Mungu. Mto Naili ukafurika muda ule ule, ukawa unatembea naye. Tupo kwenye Shajarati Musa hapo Ukawa unatembea naye, akisimama unasimama. Ha! Watu kuona jamaa anakuja na maji kule kule, raia Mungu, Mungu, Mungu. Akasema sasa hapa uanze kuambia mimi si Mungu tena. Akasema Mungu, ngoja kidogo, tutaelewana siku nyingine. Mama Asia akamwambia hiyo khiana hiyo, wewe umemuomba Allah hujaleta wewe. Ambia ni mimi. Akaambia hayo maneno yana mwisho. Haya, siku nyingine njaa ikamuuma, akadokoa tende akaenda chooni kuzila. Mama Asia asikaona, mbio kaenda kuita mawaziri na askari, shakwambieni hamna kitu, sio Mungu anakula tena chooni, twendeni. Raia wamekuja kama wote bombo mzima, yuko chooni, mzee fungua. Ngojeni, fungua mzee. Nye vipi kwani? Wakauvunja ule mlango, na Mungu kamjalia ikawa imetuna tende hapa haitoki. Basi walipoingia akatema zile tende, fua, hamna adabu nyie, mnamfuata mtu mpaka chooni bwana. Lakini maajabu ya Allah, alimwambia Mungu, hapa usinifezeeshe, yani ukiniokoa katika hili hapa hapa natangaza na itakuwa rahisi, watakuamini kirahisi. Alivotema wakatokea mende, Sheikh. Na ndio mara ya kwanza kabla yapo wanasema mende hawakuwepo. Ndio maana ukimtizama mende anafanana na tende. Ni kweli si kweli? Usiende kuzimwaga tende, kale tu, lakini mende coplight. Na ndio maana asili ya mende wapi? Chooni. Yaani huku mtaani kujipendekeza tu chooni. Umeona habari yake hii? Mimi naumba wadudu hawa, mnakuja kuniambia hivi. Basi watu wakazidi kumuona Mungu, naye akalewa. Sasa basi watu walikuwa wanapiga ramli kweli kweli zamani. Wakampigia ramli wakamwambia mfalme, kuna mtoto atazaliwa atakuua na atapindua huu ufalme. Kwa hiyo watoto akasema hata hao waliozaliwa wauliwe wote. Lakini wakati anafasiriwa ndoto, kaka yake Nabii Musa alikuwa mkubwa miaka 15, kwa hiyo ni mtu mzima, hakupata matatizo. Nabii Musa mama yake akawa mjamzito, kabla hajazaa baba yake kafa. Kwa hiyo huyu mama ni mjane. Alafu akazaa peke yake. Angalia mama yake Musa alivyokuwa shujaa. Wakati anazaa akawa na wasiwasi kwa sababu watoto wanauliwa. Akasikia sauti inamwambia, ndio ilhamu yenyewe, anikdhi fihi fi tabut, mweke kwenye sanduku, faqdhi fihi fil yam, afu kamtupe kwenye yale maji, yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, ataokotwa na adui yangu na adui yake Musa. Mama yule alipomzaa yule mtoto akaenda kwa fundi seremala, bwana nitengenezee kibubu, mbona kikubwa sana kama kijeneza hichi, we mzee wewe, naweka pesa humu. Akawekewa kibubu kizuri. Alipofika akamchukua mtoto wake akamnyonyesha. Alipoona ameshiba akagongea msumari, akamchukua mtoto. Angalia miujiza ya Allah. Akaenda kumtia kwenye mto Naili. Mto Naili ni jibahari mabwana. Mto Naili mpaka Mwanza umefika, sijui wanasema mpaka Rufiji upo mto Naili, ni mto mkubwa sana huu. Akamtupa, alafu akawa anasema, Mwenyezi Mungu usiniangushe, umeniambia mwenyewe huyu mtoto nimwachie. Basi akamwachia. Maji yale hayakumpeleka popote, yakampeleka mpaka kwenye nyumba ya Firauni. Angalia miujiza ya Allah. Firauni, unajua hao watu wakubwa wanajenga kando kando ya bahari, mahoteli mengi, si ndio? Basi Firauni alikuwa amejenga jumba kubwa, chini kuna jabali, afu bahari inapita chini yake. Mwenyewe ana tabia, anashuka pale, anaogelea, kisha akishaogelea anaamka, anaanza kuongea na watu, wanamsujudia. Lakini Firauni ana binti yake, anaumwa, ana mbalanga, ana mapele huyu mtoto, waganga na waganguzi wameshindwa. Sasa huyu mtoto wake ana tabia, anashuka pale, anaoga, Akioga yale maji chumvi kidogo anapata ahueni. Siku moja yule mtoto wakati anaoga pale, akaona lile sanduku linamjia pale. Hili lina nini? Akalishika. Ndio pale Allah asema waltaqatahu alu firaun, wakamuokota watu wa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Alivolishika tu lile sanduku, subhanallah, kushika tu ule upele wote ukamtoka. Baba, baba, nini wewe? Nimeshika hapa nimepona. Kweli mtoto kapona. Bwana we, kila anayeshika anapona, kipofu anaona. Nani? Ikawa kama kile kikombe cha babu cha Loliondo, watu walija hapo. Watu wanapona. Sasa mwisho akasema tufungue, kuna nini? Kufungua lile sanduku, wanasema wakamkuta Nabii Musa ananyonya vidole. Wakasema ha, yani huyu mtoto pawa aliokuwa nayo, ukigusa tu sanduku ndo tayari umepona. Je, ukimshika yeye itakuwaje? Lakini akasema kwa hii pawa hii, Firauni anasema sio yule atakayekuja kunimaliza shehe wangu huyu, tumchinjeni. Mama Asia akawa anasikia nini, kuna nini, mtoto sijui nini, asema ah, hasa wewe si unajiita mme wangu Mungu? Je, unajuaje kama huyu Mungu mtoto, wewe Mungu baba? Muache huyu mtoto, nyumba yako itakuwa ina mambo mengi. Kadanganywa danganywa, akamuacha Nabii Musa. Nabii Musa akawa anakuwa pale. Falamma balagha sanatain, alipofikia mtoto wa miaka miwili. Mtoto wa miaka miwili bado ananyonya, sio? Lakini wakati alivyookotwa yule mtoto, ikaonekana kwanza ni mali ile, ni dhahabu. Nyumba ya Firauni itakuwa ina mambo mengi ya kutangaza uungu wake. Akawa anaitwa mtoto wa Mungu. Wa haramna alaihi maradhi min qablu. Maajabu yaliyotokea pale, yule mtoto akawa analia, alafu hataki kunyonya ziwa la yoyote, hata akipewa ya ng'ombe anakataa. Lile liliwachanganya sana. Kila akipewa maziwa hataki yule mtoto. Tumeelewana vizuri? Sasa yule mke wa Firauni, tulisema anaitwa nani mke wa Firauni? Mbona anasema mashehe peke yao? Anaitwa nani? Sasa nakupa kitu. Huyu mama Asia huyu na mama yake Nabii Musa ni ndugu bwana, ni mtu na dada yake, lakini kwa mama mdogo na mama mkubwa. Alafu huyu mama Asia alivyomtizama vizuri huyu Musa, akagundua mna sura za mzee Imrani shemeji yake. Ndo pale akasema hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihin. Si nikwambieni familia huyu mtoto. Yani ile kutaja tu ahli baitin, wangekuwa makini wangegundua mbona anasema kwa familia yake, lakini walishachanganikiwa pale, mtoto hataki kunyonya, sitaka anyonye tu, walifungwa fungwa pale. Huyu mtoto nitakupelekeni sehemu atanyonya huyu. Faradanahu ila ummihi, yule akaenda mpaka kwa dada yake, ambia shoga, we mwanamke hodari, mpaka umebeba mimba, mpaka unazaa, huniambii, huniambii mdogo wako. Unajua alichomjibu? Sasa wewe unakaa na muuaji na kuambia ukimwambia akiniulia mwanangu, wewe si unaishi na muuaji? Akamwambia basi mtoto yuko salama, twende tu ukamnyonyeshe. Alivyokuja yule mama kweli akaonekana ni mzazi, alizaa. Akataka kutiwa hatiani na Firauni. Maana ilikuwa ukizaa kimya kimya kesi unayo. Usipopeleka mtoto kunyongwa unanyongwa wewe. Wewe inaonekana mzazi wewe, mtoto wako yuko wapi? Akasema mfalme, kwani nchi yetu inatubakishiaga watoto? Yaani inamaanisha mimi si nishanyongewa zamani. Sallu ala nabii. Akamwambia basi mtoto jaribu. Yule Musa akalipupia lile ziwa kweli kweli. Akasema mama, sasa mtoto huyu unalea. Akasema haiwezekani mfalme, mtoto wa Mungu, mi nyumba yangu mbovu, tutashusha heshima yenu. Akaambia tutakujengea jumba, alafu utakuja kumnyonyesha hapa asubuhi, utarudi mchana, utarudi jioni, na nitakuandika mshahara sawa na mawaziri. Angalia hekima ya Allah. Huyu mama kajengewa nyumba, akapewa mshahara. Wanasema miongoni mwa watu wa Masri wenye mishahara mikubwa huyu. Unajua hekima ya Allah ni nini? Si mjane, Allah kampa ajira. Sallu ala nabii. Ndio maana inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisabi bwana. Akapewa riziki. Nabii Musa akawa Anakuwa alipofika miaka 2 Musa anatembea, mtoto wa miaka 2 aita baba mama. Siku moja Firauni watu wanamsujudia, Musa kinacheza kule, mwanangu njoo njoo. Unajua ile hamu ya mtoto, njoo tusujudiwe Mungu mtoto. Katafuta misifa na akaipata kweli. Basi kile Musa kikakimbia mbio, alivyokuja cha mwanzo kashika hizi ndevu. Sasa si unajua mtoto akikushika akawa anavuta, anasikia maumivu. Baba ngoja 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 baba ngoja ngoja. Anaona anatumia nguvu zake zote, kidole cha Musa akifunguke. Hamana njoo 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 mjomba, fanya haraka basi, haraka bwana. Kuja pale wakaanza kuvuta, mawaziri wote wakavuta, eti kikono cha Musa hakitoki. Ita FFU. Wakaja askari wajeda, vuta we mzee, ngoja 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 ngoja, ile ngoja ngoja ngoja, wameshika hivi, mwisho kabisa akaondoka na ndevu zote kang'oa mpaka nyama. Mzee umeumia? Umeumia nini? Mnaona mchezo namna kama kang'oka mpaka meno yanaonekana. Alikasirika, asema hichi kitoto kidogo kina roho mbaya na mimi kama nini? Lete kisu nchinje. Wanasema ndani ya miaka 2 ana nguvu kuliko watumia. Sallu ala nabii. Nguvu hizi. Vikaletwa visu pale achinjwe. Akaja mbio Mama Asia. Alipokuja pale akaambia, mume wangu, mume wangu, kumradhi, huyu mtoto wewe unamchinja, unachinja bahati. Ambia bahati gani? Mtoto ataka kuniua. Ambia hapa umeoneshwa kwamba huyu mtoto atakuwa na nguvu, siku waziri wako atakakusaliti akimpiga ngumi ushapata ulinzi. Ambia ushandanganya sana we bwana we, huyu lazima afe. Akasema basi mpe mtihani, tutajua ni utoto. Akachukua asali ya glasi ya maziwa, akachukua tende na zabibu, tumeelewana eh? Akaziweka zile tende na zabibu, sawa eh? Akaziweka huku na kaa la moto. Akasema kila hivi vitu basi huyu atakuwa mtu mzima tu. Na Nabii Musa au na watoto mnajua na vitu vya kula. Akaachiwa, kila waziri kashika panga lake. Kwa leo tunasema kila mmoja ana shaba, yani hajui Musa kinachoendelea, lakini asubiriwa aguse chakula tu afe. Basi saa ile ile akaja mbio Sayyidina Jibril, akasimama katikati ya vile vyakula na kaa la moto. Ila yule Jibril, Musa ndo anamuona peke yake, watu hawamuoni, na yeye ni mtoto wala hajui ni Jibril. Basi yule Jibril akawa anamtishia Musa kama ile mtoto mtukutu, we, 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 we. Sasa kila akitaka kwenda analia, akitaka we, anamtisha. Sasa kila akitaka kugusa anamsukuma, anadondoka. Watu wasema mbona hali? Nabii Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Jibril akasema we ukituwekea usiku hapa tutapata lawama, mwisho uliwe, ngoja nikuoneshe kazi. Akachukua kile kikono cha Nabii Musa akamwekea lile kaa la moto, akalia kwa kuungua, huku analia, afu kachukua lile kaa akapeleka mdomoni, akaungua sawa sawa. E bwana, Firauni alicheka huyo, akasema wallahi huyu mtoto kwanza mwehu na akiwa mkubwa yani taila kabisa, yani hamna kitu. We umeshika unaungua, halafu bado unaungua unapeleka mdomoni, mna kitu humu? Zezeta hili bwana, achaneni nalo. Firauni akamwambia shikilia hapo hapo, zezeta hili mwamba, shikilia hapo hapo. Nabii Musa alipata ulemavu. Ndo aya za mbele zile, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alipata ulemavu wa ulimi, sawa eh? Nabii Allahi Musa akakuwa pale, lakini alipofika umri kama miaka 38, falamma balagha shuddahu wastawa. Nabii Musa alikuwa na rafiki yake, rafiki yake kipenzi, lakini huyu rafiki yake mkorofi huyo, anapenda ugomvi, yani ugomvi kama chakula kwake, kila siku lazima apigane, alafu hana nguvu, anapigwa tu. Siku moja Nabii Musa anapita sehemu, kakuta yule rafiki yake wanapigana, kazidiwa, akaamulia ugomvi. Ile kuamulia ugomvi, yule anayeamuliwa akaanza kumtukana Nabii Musa.
Nabii Musa hajatolewa nyongo, akampa panchi moja tu, pa! Yule mtu kafa. Na kumuua kwake wanasema ni mbuzi kafia kwa muuza supu. Unajua yule alouliwa ni nani? Si raia wa kawaida, mtoto wa shangazi yake Firauni. Sheikh, wewe usiue yoyote, unaenda kumgonga mtoto wa rais na gari, si hatari hiyo? Musa akaona huu mtihani, akaambia yule ndugu yake, umeona msala huu? Haya, tuondoke, usije ukaniuza kaka. Wakaondoka, yule maiti akazikwa. Kesho yule bwana akawa anapita sehemu anapigana tena na Bani Israeli, au ugomvi wa zamani, hamna kugombelezea. Unapigwa vizuri, wewe unapewa mbinu tu, wewe piga kisambaa, wewe mpige za chembe. Akapigwa kisawasawa. Sasa akawa yale mazingira si mazuri, ataka kufa. Ile kutaka kufa, kuangalia huku na huku, kamuona Nabii Musa. Musa njoo njoo, na uawa. Nabii Musa akakasirika, huyu simsaidia, lakini nisipomsaidia anaweza akanitaja jana nimeua. Sasa akaenda huku amekasirika, innaka laghawiyun mubin, we mkorofi bwana wewe. Falamma arada an yabtushwa biaduwwin lahuma, wakati ataka kumsaidia kwa nia nzuri, yule bwana akaelewa tofauti, asema huyu hataki kuja kunisaidia, huyu ananiua hasa. Akamwambia turidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, sasa umeamua kuua watu kama ulivyoua jamaa jana. Watu pale wote kila mtu kakimbia, ushahidi huo, huo ushahidi huo, sitaki ushahidi. Wallahi yakafika kwa Firauni, nye mnahangaika tu, kakaako jana kauliwa na Musa, Musa huyu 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 mwanao. Firauni alikuwa na bifu la siku nyingi na Musa, ambia huyu mtoto nimemtafuta sana, leo ameingia kwenye 18 na ninamchinja mwenyewe leo. Kikaitwa kikao Ikulu, presidenti wa nchi. Wanasema katika dunia kwa ule ubaya wa Firauni, alikuwa na jeshi kubwa kuliko mtu yoyote duniani. Yaani askari wake walikuwa wanapata milioni 60, yani ni raia wa Tanzania nzima, ni jeshi tu hilo. Kakusanya jeshi zima Ikulu, wakawa wanatoa oda, boda kote fungeni, pasipoti zote fungeni, airport asije akapita Musa, huyu lazima tumuue. Musa hajui kinachoendelea, oda imetoka popote auliwe, na atakayemuua atapata sadaka kubwa. Kuna darweshi mmoja akawa anavuta tasbihi zake, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ikamjia ilhamu, hebu acha kuvuta uradi, nabii wa Mungu anauliwa leo Masri, nenda kamuokoe huko mbio. Ndile wajaa rajulun aqsa fil madina, ile aqsa ndio ile qasi. Akaja mtu kutoka nchi ya mbali, nje ya mji, sio pale pale Masri, sio sijui ni askari wake Firauni, hapana, mbali kabisa. Akaja ni walii wa Mungu, akamwambia Musa, innal malaa yatamiruna bika, watu wanakusachi, liyaktuluka, uuliwe, fakhruj, naomba ukimbie, yani usiende hata nyumbani. Nabii Musa akataka kumjua yule bwana, kaka tutambuane basi. Yule bwana akajishusha, hakutaka kusema mi wali fulani, asema inni laka minan nasihin, mimi nakupa nasaha tu ndugu yangu, toka. Fakharaja tilqaa Madian, aliondoka saa hiyo hiyo kwenda Madian. Kutoka Masri mpaka Madian ni kilomita 700. Yaani Nabii Musa alitembea miguu peku, mguu chuma na njaa, kutoka Dar mpaka Singida. Shekhe wetu umeenda Tanga na wewe, kwenda mpaka Singida ni karibia Tanga mara tatu. Hebu fikirieni haya mazingira. Anakimbia kifo. Sasa wakati anatembea, alipofika nchi ya Madian, wajada ummatan minan nasi yaskun. Akafika pale, tumeelewana vizuri, Madian akakuta watu wananywesha wanyama, mifugo, wafugaji kwa kifupi. Akakuta watu wengi wamejaa, oe, pisha kwangu anywe. Wajada minhum imra'ataini tadhudan, katika ule umma mkubwa akakuta watu wawili mabinti wamejitenga kando. Akawasogelea akawaambia, fama khatbukuma, haya nyie vipi, mbona hamchoti? Wakasema sisi bwana hatuchanganyiki na wanaume. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni kizee hawezi kutusaidia. Kwa hiyo sisi tutakaa mpaka wakimaliza, hata mpaka kesho kutwa na sindo. Ambe leteni bwana hizo mbuzi zenu.
Vilikuwa vimbuzi vitatu tu. Fasaqa lahuma, akawanyoshelezea. Sheikh Kombo, sasa alipataje nguvu ya kunyoshezea wale mbuzi? Nafasi alivyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Nabii Musa rajulun murabbaun, baba wa miraba minne, na alikuwa miraba minne kweli, lilikuwa jitu kweli kweli. Wanasema ule mkono wake kiganja cha watu wanne. Sasa wale watu wa Madiani watemi, oya toa, walivyomuona mwamba anashuka pale mdogo mdogo, kifua hicho, kifua nyumba, wengine oya oya, umeona kitu hicho, oya usichukulie poa, umeona kono hilo, umeona ngumi ile kama ya Donieni. Kila mmoja hivi, hata hajafanya fujo. Wengine oya mzee mzee, chota hapo tu, wakakimbia, wakanyoshelezewa maji wale, akaambia chukueni. Sasa kushaingia usiku, nitalala wapi? Hana pa kulala. Akapanda juu ya ule mti, ndio huu shajarati Musa. Yote hii ndio miraji tunasoma hii. Akapanda juu ya ule mti. Unajua alisemaje? Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi nina njaa bwana, nimetoka mbali, kama kuna kheri yoyote umeniteremshia mimi hata siioni. Hebu angalia mtume anafikia kusema hivyo, mimi na wewe tutasemaje jamanini? Sioni ya Rabbi, niko taabani. Wale mabinti wakaenda, wanasema walikuwa ni mabinti wa mja mwema, wengine wanasema ni mabinti wa Saina Shuaib. Akaambia mbona mmerudi haraka? Asema kuna kaka ametusaidia. Yule nabii akasema, nchi yangu hii ninavyojua, hawa ni wacheza kamari wazuri, lakini ni wadhulumuji katika mizani, ni watata, hawana ikhlaki njema hii nchi ya Madian. Huyo hawezekani kuwa raia wa hapa, huyo ni raia wa nje. Hamna kijana mzuri, kamwiteni ili aje kwangu mwambie nitaka nimlipe. Akaja binti mmoja akamwambia, inna abana, baba yetu sisi, yaduuka, anakuita, liajziaka ajra ma sakaita lana, ulipo ulichotusaidia. Nabii Musa yuko kwenye mti ana ubao hatari njaa. Akaambia binti, mwambie mzee wako mimi sijafanya ili nilipwe, ibtigha mardhatillah, tafuta radhi za Allah, wewe nenda tu. Binti akang'ang'ania, lakini mzee ni mtu mzima, alikuwa pia ana haja ya kuone, kamsikilize. Ambia sawa. Wanasema yule binti alikuwa mzuri hatari. Sasa si unajua kujishaua mabinti na ule uzuri wake Nabii Musa we, emkaa nyuma hapa, wewe uchale chale wako si utaki. Hataki kuangalia vitu. Ingekuwa mimi na wewe, salala. Habari kubwa. Wakaenda mpaka kule. Nabii Shuaibu alipotizama sema, hichi kipande cha mtu si cha hapa. Kwanza anatisha. Mwenye tu akampenda. Ukimtizama unampenda. Akamwambia najauta minal qaumi dhalimin, umeokoka na mimi nakufanya ndugu, utakaa hapa. Yaani ile sura yake inaonesha huyu si mbakaji, watoto wangu watasalimika. Akasema nashukuru mzee. Kesho wale mabinti wakachukua mbuzi wao watatu, wanaenda kufuga, wanaenda kuchunga. Angalia utu wa Nabii Musa, ukifadhiliwa na wewe fadhilika. Dada, mnaenda wapi kuchunga? Nyinyi ndugu zangu kaeni, watoto wa kike na kuchunga wapi? Nipeni mimi nionesheni wapi naenda chunga tu. Nabii Shuaibu anayaona yale. Bwana. Sasa wakampa wale mbuzi. Nabii Shuaibu alijiwa na Saina Jibril, akampa gongo. Akamwambia hili gongo, ipo siku atakuja nabii wa Allah utampa hili gongo. Sasa lile gongo kuhofia asilipoteze, akachonga magongo 100 mfano yale akaweka chumbani. Sasa akamwambia Nabii Musa, ingia hapo ndani utapata gongo la kuchungia, chukua moja. Nabii Musa kuingia, katoka na lile lile original. Akasema ile hapa nimepata mzee. Nabii Shuaibu asema sio hilo, kachagua jingine, hilo niachie pale pale. Kaingia, kaangalia, kutoka katoka na lile lile. Ambia mzee, hili naona ndo sawa. Akaambia baba, hilo niachie, kaangalie jingine. Maana Shuaibu anajua nitaambiwa mtume gani, wala hakujua yule ni mtume. Nabii Musa kakawia kule ndani.
Hakutaka, katoka na ile ile tena, wasema mara hii hata hajamwambia. Akamwambia mzee baadaye basi inshallah, kaondoka nalo. Nabii Shuaibu anaangalia, au ndo mwenyewe huyu? Alipoenda kule porini kuchunga, kalala chini kidogo, lile gongo likamuoteshea mti wa kivuli. Kuamka, he, gongo langu liko wapi? Afu anaona mti, mbona huu mti haukuwepo? Haukuwepo huu mti. Lakini kuugusa ule mti likawa lile gongo. Asema, mbona hii fimbo ina mauzauza? Au ndio maana yule mzee kanikazia sana. Alipopigia wale mbuzi, Allahu Akbar, wakaanza kuzaa kama paka. Ikawa kila mbuzi anazaa watoto saba saba. Muda mchache ni mji wa mbuzi na ngamia na kila kitu, mji mkubwa sana. Wakawa matajiri. Sasa ikafikia stage, mtoto mmoja alivyoona maendeleo yale akamwambia babake, ya abati staajirhu, baba huyu mpe kazi kabisa, akae hapa asiondoke, kaka mzuri sana. Nabii Shuaibu akasema, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatani, kijana mimi nitaka nikuozeshe mmoja kati ya mabinti zangu wawili, nataka nikuozeshe, antaajurani thamani ya hijaji, lakini uchunge mahari yake miaka 7. Ukichunga miaka 7 nitakupa mke. Wengine wasema utachunga miaka 8 bado sikuozeshi. Fa in atmamta asharan famin indika, ukiongeza miwili ikawa 10, hii miwili itakuwa ni sadaka, lakini ya kwangu mimi 8. Yani anamtesti lina subira hili jamaa. Ingekuwa leo da, yani miaka 8 mizima nichunge ndio nipe mke. Nabii Musa asema, mzee niandikie hiyo 10, mimi nitachunga yote 10, lakini ikishafika ule muda usinigeuke, unipe mke. Asema wallahu bima naqulu wakili, Mungu ndo wakili wetu. Unamtaka nani kati ya hao wawili? Nabii Musa asema huyu anayesema ni ajili ndio namtaka. Na wanasema ndo alimtaka na ndo alokuja kumpokea kule ndo ana madoido na alikuwa mzuri kweli kweli. Swallu ala nabii. Kuoa mbaya sio suna ya mitume. Suna ya mitume kuoa vifaa kweli kweli. Ilivyotimia miaka 10 mkewe akawa ni mjamzito. Nabii Musa miaka 10 akawa amemkumbuka mama yake. Akamwambia, mzee, mimi naomba uniruhusu nirudi nikamwone mama, na sijui hata kama yuko hai au vipi, lakini hata huyu mke wangu akamjue mkwe wake, alafu akazalie kwetu, pengine yule Firauni mchinja chinja watoto pengine kishakufa au sheria ishabadilishwa. Akamwambia baba nenda. Akaondoka na mkewe. Sasa katika njia walizozipita, wakapita sehemu kuna baridi ya kufa mtu, yani hiyo baridi utoboi, yani ile baridi ikamsababisha mpaka yule mke wa Nabii Musa akashikwa na uchungu pale pale, akazaa pale pale. Sasa ule uchungu ulivyomshika, pembeni akaona moshi. Wanasema ilikuwa mchana, kaona moshi. Wengine wanasema ilikuwa usiku, kaona mwanga wa moto. Waqala li ahlihim kuthu, akaiambia familia yake, naomba musubiri hapa, inni anastu nara, mimi nimepata hisia ya moto kule, la'alli yatikum biqabasin, naweza kuja na makaa ya moto tukawasha moto kumuokoa mtoto na we mama, au ajidu ala nari huda, au naweza nikapata fikra mpya, kitu cha ziada kupitia ule moto, hebu nisubirini. Akaenda, alipofika ule moto kaona huko juu ya jabali, akapanda tena juu ya jabali, kufika kwa jabali kaona huko kwenye pango ule moto, kuchungulia hivi, Allahu akbar, kakuta ule moto bwana unatoka kwenye mti, mti unawasha moto, na ule moto na ule mti hata ungui. Ila anashangaa, nudia ya Musa, akashangaa na nadiwa, ya Musa innani ana Allah fakhlana alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Kashangaa ni Mwenyezi Mungu anamzungumzisha. Akaoneshwa miujiza ile, mkono kuwaka, bakora ile. Lakini sasa Hapa alitoweka, hajarudi tena kwenye ile familia, alitoweka tu mpaka wakasema sasa huyu mke vipi? Ikabidi waseme tumrudishe kwa babake, kwa Samaria wema. Akarudishwa kule kwa babake Shuaibu, asema jamaa kaingia kwa pango kapotea mazima. Nabii Shuaibu kwa sababu ni mtume anaona mbali, akasema mwanaume kashapewa majukumu, kashaingia uwanjani, hamna muda wa mke wala mtoto. Haya ndio maisha ya manabii. Na mimi sasa kazi yangu ishaisha, kijiti nishamwachia yeye na lile gongo ndo la kwake. Na kweli aliingia uwanjani, alienda mpaka Masri. Sasa pale Mungu alimwambia yule Firauni uliohisi kafa mpya, na ule ushenzi kaongeza maradufu, na wewe itakiwa ukamlinganie. Akaambia Mungu, unajua aliyakanyagaga, si unajua? Sasa katika hili mpe ndugu yangu Haruna, mimi nisiende kabisa, mimi niingie kimya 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 kimya. Si unajua kimya kimya ina habari zake. Anasema kuna mwizi alikamatwa msikitini, alichezea mitama hiyo. Wewe unaiba viatu. Imamu asema acheni fujo. Ambia imamu kaiba viatu. Ambia sawa, muingizeni huku kibla, tumpige kimya kimya mpaka amalizike. Mwizi akaona huyu imamu si mtu mzuri kabisa. Sasa Nabii Musa akaambiwa hakuna cha kuingia kimya kimya, wewe unaenda kumtangazia uungu na huyo Haruna pia kaungane naye. Innani ma'akuma asma wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona. Wala tania fi dhikri, msitembee tu kunitaja. Alipofika wanasema kaingia usiku, akamkuta mamake anakula chakula cha usiku. Hey, mwanangu hujafa? Mama, hawajaniua tena, mimi nishakuwa mtume. Ambia mamake pale pale, akashuhudia akamwamini Nabii Musa, mfuasi wa kwanza. Ambia tena na kakaangu Haruna nataka nimpe utume. Ambia Haruna ndo waziri mkuu kwa Firauni, kapata kazi nzuri. Ambia mtume na uwaziri kwa Firauni wapi na wapi tena. Akaenda mpaka kwa Firauni. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya sherehe, ndo siku kuu ya kumwabudia Firauni. Sasa wapo uwanjani kama pale kwa Mkapa pale ule uwanja, wanafurahia, wanaona Musa anaongea, jamani, nini? Askari wakitizama, mzee akitizama, yule mbona kama ni Musa, yule si Musa yule. Huyu mtoto kumbe hajauawa. Asema hebu msikilizeni. Kumsikiliza, anatangaza uungu, anatangaza uungu, anatangaza uungu. The end. Baada ya pale akaanza kujadiliana kidogo na Firauni. Mwisho kabisa akasema hata we Haruna itakiwa muamini Allah, toka huko. Nabii Haruna akatoka. Firauni akasema mbona usaliti wa waziwazi sielewi? Akatoa ishara ya lile joka, ile bakora alivyoidondosha. Wanasema ulama hata Musa mwenyewe hajai kuona uzito wa lile joka kubwa, likazunguka uwanja mzima, askari wote hakuna alobaki hata mmoja, mbio. Firauni akasema mwanangu wewe una mambo wewe na nini nani. Mwisho kabisa akaondeka, ameudhika, amefedheheka na kikao chake kimeharibika. Akawaita mawaziri akasema sasa huyu mtoto tunamfanyaje? Wanasema wakakaa kikao wakasema tutafute kila nchi duniani mchawi mtaalamu. Wakaenda Nigeria, wakaenda Ulaya, kila nchi wakapatikana wachawi 70. Katika mpambano ule Nabii Musa alishinda. Hata Nabii Haruna mwenyewe alimwambia, kaka, unajua hawa jamaa lakini vizuri leo, ambia ndo nitakuonesha hii fimbo ina mambo. Pa kumalizia katika shajarati Musa, huyu Firauni alishawahi kutokewa mara mbili. Alitokewa kwanza na Ibilisi haswa, alikuwa na kibuyu cha zabibu cha dhahabu. Ibilisi akamwambia, mzee, hichi unaweza kukigeuza sawa kuwa dhahabu, kilikuwa kibuyu cha kawaida. Akaambia, hebu wewe fanya tuone. Ibilisi akakigeuza kikawa dhahabu. Afu akamwambia Firauni, wewe kweli bwege wewe, yaani hichi kukifanya kuwa dhahabu huwezi, alafu mjinga mmoja wewe unajiita Mungu, hivi wewe una akili? Eti Ibilisi anasema hivi. Siku nyingine akatokewa na raia, raia wa kawaida, lakini hakuwa raia. Akamwambia, mzee, nimekuja nauliza swali, hivi ikitokea mtu kajiita Mungu mbele yako utampa adhabu gani? Asema, we huyu si mchinji, nitakuwa nimemstarehesha.
Huyu adhabu yake nitamtia kwenye maji afe kidogo kidogo, nitamtesa sana. Yule raia akamwambia, mzee, maneno mazuri niandikie bwana kama kumbukumbu. Akamwandikia. Siku Nabii Musa alivyokimbia na watu wake 600,000, alivyovuka kwenye mto, Firauni alivyomkimbiza kwenye maji, huku nyuma maji yakafunga. Watu wake akamwambia, mzee, maji yanafunga huku, maji yamefunga. Akasema tukimbilieni mbele tutoke, na kule mbele yamefunga. Wakati yale maji yanamjia, yule raia alomuuliza, mtu akijiita Mungu mbele yako utamfanyaje? Akamtokea katikati ya yale maji. Akamwambia, mzee, unakumbuka ya maneno uliyasema? Basi mimi sikuwa raia, mimi nilikuwa ndugu yako Jibrili. Sasa wewe nikufanye nini uliojiita Mungu mbele ya Mungu? Na mimi sikuui ghafla, nitakutesa utoamini. Wakati Jibril anamsimulia Mtume Muhammad hii habari, akasema, ungeona nilivyomtesa Firauni ungecheka Muhammad. Nilianza kumsulubu saa 4 asubuhi, alikufa saa 12 jioni. Aliomba kufa. Allah si mchezo. Jamani, niweni mnanitesa, ambia ufi ndugu yangu. Wacha nikuoneshe nani Allah. Nani Allah. Sasa sehemu kama ile inda shajarati Musa, lazima Mtume Muhammad aambiwe ashuke pale apate rakaa mbili. Na sisi tukipita sehemu kama zile zinafaa kuswali rakaa mbili, hazifai. Nafikiri mmeona uzito kwa nini Mtume kaambiwa ashuke pale.